Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bongo Shaz Tanzania na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, hususani kipindi cha Afya Session ambacho kinakuwa kinaletwa sawia kabisa na chaneli yako pendwa hii ya Bongo Shaz Tanzania. Katika kipindi cha Afya Session kazi yetu ni moja tu, huwa tunakusogezea makala inayohusu elimu ya matatizo ya uzazi kwa baba na mama. Na leo katika Afya Session tungependa kuzungumza na wanawake kwa wale ambao wanakuwa na tatizo la kutopata ujauzito au kubeba mimba, na hali ya mzunguko wao wa hedhi unakuwa uko sawa. Je, ni tatizo gani ambalo linaweza kusababisha wao wasipate ujauzito na hali wanapata mzunguko wa hedhi katika usawa ulio sahihi? Hili swali limekuwa likiwaumiza sana wanawake wengi na limekuwa ni changamoto kubwa sana kwao. Ni kweli wanawake wengi wanapitia changamoto hii kutopata ujauzito ili hali mizunguko yao ya hedhi iko sawa. Kimsingi kuna sababu mbalimbali zinazoweza kupelekea mwanamke kutobeba ujauzito na kuwa mgumba, na sababu hizo ni kama zifuatazo. Kuziba kwa mirija ya kupitisha mayai, ovari kushindwa kutoa mayai ya uzazi au kutoa mayai yasiyokuwa na nguvu, yani raise egg. Mirija ya kupitisha mayai inaweza kuziba kutokana na ugonjwa wa pelvic inflammatory disease, yanamaanisha PID, ambayo unatokana na magonjwa ya zinaa yasiyotibiwa kama kisonono na chlamydia. Mirija ya mayai kujaa maji, utoaji mimba usio salama, yani unsafe abortion, upasuaji maeneo ya kiuno na ugonjwa wa endometriosis. Ovari kushindwa kutoa mayai ya uzazi inaweza kutokana na umri mkubwa wa mwanamke, hasa miaka 35 hadi 45 na kuendelea, uvutaji wa sigara, saratani ya ovari, mionzi yani radiation, ugonjwa wa polycystic ovary disease yani ovarian cystic. Sababu nyingine za ugumba kwa mwanamke zinaweza kuwa makovu katika mji wa uzazi kutokana na kutoa mimba, mabonge ya kizazi yani uterine fibroids, kuziba kwa shingo ya uzazi, kulegea kwa shingo ya uzazi na pia kisukari kinaweza kupelekea mwanamke kukosa ujauzito. Ushauri wa dokta kutoka International Clinic anasema kwamba kama wewe unapitia changamoto hii, ni vyema sana kufanya vipimo ili kuwa na majibu ya hakika, na ndipo utajua namna ya kujitibu. Inawezekana ukawa una changamoto yoyote ya uzazi au ya kiafya pia, anaweza kukushauri uweze kufika Internal International Clinic ili kupata huduma ya vipimo vya mwili mzima kwa shilingi 15,000. Pia vile vile wanatoa huduma ya dawa zao ambazo ni tibalishe kabisa. Lakini pia kama Utakuwa unahitaji huduma zaidi, unaweza ukazungumza na dokta moja kwa moja kwa kupiga namba 0683156556 au upige namba 0655622215. Hii itakusaidia wewe kuondokana na tatizo lako moja kwa moja. Nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali katika chaneli yetu hii ya BongoShaz Tanzania. Usikose katika vipindi endelevu vijavyo kwa kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu. Mimi jina langu naitwa George Faro. I'm out.